Ujumla, chanzo chake cha sonona hakihusishwi na matukio ya kitu kimoja. Ni mkusanyiko wa mambo mbalimbali ambayo huenda yametokea kwa muda mfupi kabla ya ugonjwa kutokea. Yanawezekana yakatokea matukio ya kufiwa na mtu wa karibu, kuvunjika kwa mahusiano, kupoteza kazi, kushuka kwa hadhi. Yaani ulikuwa wewe unafuatwa na gari afu unaambia bwana ndio hivyo leo inabidi upande daladala gari yalipo. Hali ya kimaisha ndani ya miezi 6 hadi mwaka imebadilika, na matukio mbalimbali hasi ya muda mrefu zaidi yaliyokuwepo wakati wa makuzi ya huyu mtu. Wakati wa makuzi ndo sehemu ya kutengeneza mtu atakayekuja kuwa maridadi kutosha kukabiliana na mambo huko baadaye. Na sababu zingine za kibinafsi, labda kama historia katika familia, kwamba hawa katika familia hawa ni high expressed emotion family, yaani hawa kwenye familia ni ngumi jiwe, ukimchanganya kidogo anakukata ngumi, afu akwambia bwana kwetu kawaida, ukinizingua tunakufumua tu. Afu hao kwao ni wapole waungwana, yani ukimvuruga anakutazama, anakupa ushindi, anaondoka. Kesi imeisha. Ndio wako hivyo kwao, sio watu wa sharishari. Kwa hiyo inategemea pia vinasaba vya kwao vikoje, na hizo historia zote na vitu vingi ambavyo vimepelekea hulka zake na magonjwa mengine sugu ambayo tumekwisha kuyazungumza. Kwa sababu ya kufikia hatua kama hiyo ya kuugua sonona sio kitu kimoja. Mambo ni mengi sana. Mpaka Waswahili tunasema mambo ni mengi, muda nini? Muda mchache. Kaa sawa sawa, kaa kwa kutulia. Ukijitikisa umepigwa tukio, na mambo ndio yameishia hapo hapo.